Kufikia usitishaji vita wa kudumu nchini Ethiopia haitakuwa rahisi baada ya vita vya kikatili vya miaka miwili, ambapo zaidi ya watu 100,000 wanaaminika kuuawa, anaonya mkuu wa sera za kigeni wa EU Josep Borrell. Katika mkutano wa G7 nchini Ujerumani, Bwana Borrell alisema macho yote yalielekezwa Ukraine, lakini mzozo wa kibinadamu ni mbaya zaidi nchini Ethiopia. Serikali ya Ethiopia na maafisa wa Tigray walitia saini makubaliano ya kusitisha uhasama siku ya Jumatano baada ya kupata shinikizo la kimataifa. Hata hivyo, mamlaka ya Tigray imeshutumu vikosi vya serikali kwa kufanya mashambulizi dhidi ya raia katika mji wa Maichev tangu wakati huo.